Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, na kukaribisha katika chaneli yako bora kabisa ya Swiratwa Online TV. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Tupo maeneo ya Saku Mbagala kuweza kuzungumza na baadhi ya kina mama, lakini pia baadhi ya ndugu zetu wa dini yetu ya Kiislamu kuweza kuona kwamba maadili ama tunasema mmomonyoko wa maadili, kwa nini umekuwa umepotea katika jamii yetu, hasa jamii yetu ya Kiislamu. Vipi ambavyo mtume wetu anatufundisha, vipi ambavyo dini yetu inatufundisha tuweze kuishi kama vile ambavyo Allah anapendezewa navyo, ama mtume tuige tabia zake. Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Kwema.
Kwema.
Kheri kabisa.
Bukheri kabisa.
Bukheri.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwa majina labda unaitwa mama nani?
Kwa majina naitwa Mama Shufaa.
Mama Shufaa.
Eh.
Maana Mama Shufaa ni nini? Shufaa maana yake ni?
Shufaa maana yake Shufaa ni jambo la kheri, neema.
Jambo la kheri.
Eh.
Na neema?
Nehema ni jambo pia la kheri.
Sawa sawa. Labda mama, unadhani mmomonyoko wa maadili hasa kupitia baadhi ya vijana wetu hawa tunaoishi nao, tunaowalea, unadhani kwa nini mmomonyoko wa maadili umepungua sana hasa katika mazingira haya, kutoka katika mazingira ya dini na kuelekea na mazingira haya ya kidunia? Unadhani nini sababu kubwa?
Sababu kubwa ni sisi wazazi kuto kuwaweka watoto katika mstari wa kiimani na kimaadili. Kwa sababu mzazi endapo namweka mwanao katika mstari wa kidini hawezi kumomonyoka kwenda kwenye mstari ambao maadili hapana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzazi, sababu kuu sana ni mzazi. Mzazi endapo hata wewe mwenyewe unakuwa katika maadili ya Kiislamu na mtoto lazima ataelekea katika maadili ya Kiislamu.
Sawa sawa. Umesema mazingira hasa tunavyoishi nao. Unadhani sasa kuna wale ambao watoto zao wamekuwa sasa hawasikii kuanzia mwanzo hata mwisho pale ambapo wanapoambiwa kitu fulani. Nini hawa sasa wafanyiwe ili kuweza kukaa katika mstari?
Hao inabidi tumuombe Allah Subhana wa Ta'ala kwa sababu yeye ndio mwingi wa rehema.
Ndio.
Kwa sababu sisi wazazi tulishaongea nao hawajatusikia, lakini Allah atawezesha na kuwa wasikivu endapo tutanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na pia kuendelea kuwaonya kwamba mwanangu, utaratibu siupendi, tabia hii siipendi, maadili haya siyapendi. Ataelekea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala.
Mwanao anasoma chuo?
Anasoma.
Maendeleo labda ya chuo nako walimu, mashehe wanazungumziaje?
Maendeleo, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Maendeleo ya mwanangu Shufaa yapo vizuri sana. Nashukuru kwa hilo, hata mashehe wake huwa pia nawafuatilia, wapo vizuri.
Sawa sawa. Unadhani nini sasa kifanyike? Wito wako kwa Waislamu, nini kifanyike kuhusiana na masuala mazima haya ya mmomonyoko wa maadili ili watu tuishi katika mazingira ya dini, tuishi katika yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu?
Inshallah Mwenyezi Mungu alituambia endapo tunakuwa tunamuona mwenzetu amepotea katika maadili, usimcheke. Inabidi tumuombe Allah atufanyie wepesi ili tuweze kumpa mawili matatu aweze kuelekea. Ila kwa mimi ninaomba Mwenyezi Mungu awajalie hao watoto na wazazi pia wawe wakarimu na wawe waelewa, ili wazazi wapate kuwashauri watoto wao waendee katika mienendo ya kimaadili na katika mienendo ya ibada. Na kila mzazi na mshauri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala atuelekezee watoto wetu katika imani, kwa sababu hatujui kesho yetu kwamba tunaelekea vipi, na sisi tupo safarini wote. Allah ametuamrisha na ametuambia tufanye ibada kwa kila wakati.
Sawa sawa.
Na tumnyenyekee na atatupa kwa kila wakati.
Ndiyo.
Kwa kila ambaye ataona labda mtoto wake asikii, mtoto wake akimwambia elewi, basi arudi kumnyenyekea Allah kwa wakati wowote, Allah atamfanyia wepesi.
Sawa.
Ila mimi nawaasa sana na naomba sana wazazi wenzangu tuwaamrishe na tuwaendeshe na tuwaombee watoto wetu wakae katika njia ya uchamungu, waondoke katika njia ambazo zo za uchamungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi Nawashauri tu wazazi, mtoto atapokuambia nataka kwenda chuo, usiwe mkatili, au mama mchukue mtoto mpeleke chuo, nafuatilia ile mienendo yake ya chuo, Allah atamfanyia wepesi.
Kuna tunasema kwamba kila mtoto anakuwa na kipaji chake.
Ndio.
Mwanao ana kipaji gani?
Mwanangu ana kipaji cha uigizaji. Ndio.
Cha uigizaji.
Ndio.
Sawa sawa. Unatamani sasa awe anaigiza maadili movie au zile ndo zile za madadi zetu kule upande wa pili?
Hapana. Mimi nahitaji mwanangu awe anaigiza kwenye maadili ya Uislamu. Ili hata ile movie anayoigiza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama haina dosari yoyote, haina mambo ya kuvuka maadili ya Kiislamu, basi hata Allah ataifanyia wepesi katika kutoka kwake.
Sawa sawa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Ndio.
Mbona umepoa afu naambia wewe muigizaji? Unaigiza?
Eh.
Unaigiza nini kama nini labda?
Movie.
Movie.
Na season pia.
Na season.
Eh.
Sawa sawa. Unadhani mama kazungumza hapa kuhusiana na masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili. Upo chuo?
Ndio.
Upo shule gani?
Kul a'udhu binnas.
Kul a'udhu birabbin nas. Hebu nisomee kul Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Sawa sawa. Unaposoma madrasa mara nyingi walimu wanakufundisha. Walimu unaonaje tabia zao?
Nzuri.
Nzuri.
Eh.
Hawana mambo ya kijingajinga hivi?
Ndio.
Hawana.
Eh.
Sawa sawa. Hebu tuambie sasa, umeanza kuigiza ukiwa na umri gani?
Oh.
Oh.
Eh.
Unapenda? Unapenda maadili movie?
Eh.
Hebu kidogo basi, hebu tuigizie chochote basi. Eh?
Hapa kwa hapa siwezi.
Hapa huwezi.
Eh.
Sasa si mimi nipo, tunaigiza hapa, mimi nakusikiliza unavyoigiza na mimi nitacheza na kwa sababu unaigiza.
Kwa hapa siwezi.
Basi nifanye hivi, mi baba yako. Sawa? Mimi au nifanye mi kaka yako. Unanielewa? Ehe, nifanye mama, baba wote wamekufa, alafu mimi nakunyanyasa, nataka ulie.
Aya.
Na nataka nikusikie sasa. Mimi nakuangalia tu.
Kando kunaanza.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bado tunazungumza hapa, lakini pia mengi na mengi ambayo mama amezungumza. Tupo na ndugu yetu hapa, dada yetu, mdogo wetu, yeye ni mwigizaji wa maadili movie hasa ya Kiislamu, na insha Allah sisi Swiratwa Online TV tupo katika maadili movie na tunahakikisha kwamba tutaweza kumchukua na kuweza kumweka katika sehemu iliyokuwa bora, kwa sababu tunafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanampendeza. Hebu kidogo basi, ili yoyote basi atakayeona kula aseme yes, pale msanii yupo.
Anza wewe.
Nianzaje?
Vyovyote.
Nianze kukasirika, nianze kufanyaje? Au nianze kulia?
Wewe umesema wewe ndo kaka yangu afu na nyanya.
Haya sawa, mimi nakwambia hivi, nataka utoke humo ndani.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe ni yatima, sikutaki humo ndani. Wewe kazi yako tu kujaza choo na uende huko ukalie kwenye makaburi ya mama yako na wazazi wako. Sikutaki humo ndani.
Au kisa na mama nifanyia hivyo.
Ndio maana nakwambia utoke humo ndani, sikutaki.
Kwa sababu gani kaka unanifanyia hivyo?
Sikutaki. Yaani ninachotaka uende ukalie huko kwenye makaburi ya mamako na sitaki kabisa chozi lako ulio humo ndani.
Hapana. Huwezi kunifukuza kwa tumezaliwa wote.
Wewe unahisi mimi kaka yako?
Ndio.
Una uthibitisho gani kama kaka yako? Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo tumeona kidogo tu. Mama naye eti anatoka chozi. Mama, kwa nini sasa unalia naye?
Roho inaniuma.
Kwa nini nakuuma?
Nasikitika sana kwa kaka kuto kumpenda mdogo wake.
Ndio.
Lakini hayo ni maadili ambayo yapo. Tunayaona. Wengi wanakuwa wanaishi na wadogo zao pasipo Kuwa upendo, Kuto kuwajali, kuto kuwathamini, yani tunayaona kwa kweli mengi.
Kutokuwajali pia.
Ndio maana roho naumia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nahisi kama yule binti yangu hata kesho yangu ikifika Pasipo wasimamisha watoto wangu katika maadili, kesho yao itakuwa ni ngumu sana.
Itakuwaje? Sawa sawa. Mimi nikuhakikishie kutokana na Swiratwa Online TV tupo kwa ajili ya Maadili Movie, basi tutakuwa naye mwanzo mwisho, lakini movie zote ambazo utaziona basi kupitia Maadili Movie zenye misingi mizima ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia tutaenda naye katika mfumo huo wa dini. Tunaomba sana ruksa yako ili tuende naye katika jambo hilo.
Inshallah, ninachotaka mimi mwanangu awe katika maadili na aendelee kuwa katika maadili ambayo niliokuwa nayo mzazi wake. Manake mimi nimelelewa kwa njia ya maadili. Kwa hiyo nahitaji na mwanangu awe katika njia ya maadili. Na ninawatakia kila la kheri, Allah awafanyie wepesi katika jambo lenu na waondolee husda na chuki.
Allahumma amin. Anasoma shule?
Anasoma.
Darasa ngapi?
La tano, amefanya mtihani.
La tano. Inshallah. Penzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bana mama kalia, mtoto kalia, lakini na mimi pia chozi langu kwa mbali, lakini pia kameramani kwa mbali kabisa naye pia naliona chozi lake. Hakika yote ambayo tunafanya ni kwa ajili ya kuweza kuwafundisha jamii, lakini pia wewe ambaye unaendelea kusubscribe, like, comment na kushare, lakini pia unaendelea kututazama, kutufuatilia vipindi vyetu, nikwambie tu tuna mengi ya kujifunza hasa katika dunia yetu hii ambayo tunaishi. Tunasema kwamba duniani tunaishi na kuishia, lakini pia akhera ndiko ambako makazi yetu Allah ambako ametuandalia. Kikubwa tuishi katika wema, tuwapende ndugu zetu, tuwapende wale ambao wanaotuthamini, lakini pia twende katika njia iliyonyooka ambayo Allah anaipenda na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dunia yani tuseme watu wamebadilika. Wametoka kwenye utu wamekuja kwenye unyama. Utakuta mtu mtoto wake mwenyewe anamtenda kitendo cha kikatili, unyama. Utakuta mtu jirani yake mamake katoka kaenda kufanya biashara zake, mtoto wake amwacha nyumbani, yani anamwamini jirani yake. Kurudi huku nakuta mwanake kashaharibikiwa tayari, kashamfanyia mtindo wa kiunyama. Kwa hiyo ni maadili yanamomonyoka kwa sababu watu hawajielewi. Yani wanalolitenda hawaeleweki.
Unadhani nini sasa kifanyike?
Da. Cha kufanyika hapo yani tumrudie tu Mwenyezi Mungu kwa sababu hamna cha kufanya. Mtu kasha nani na yani tuseme
kashafanya hilo tukio sasa.
Kashafanya hilo tukio. Hapo cha kufanya
Ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu.
Ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Yani atuzidi kutupa heri.
Sawa sawa. Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Salha.
Salha. Salha. Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Kwema.
Kwema.
Mbona umepoa na wewe? Wewe na mama mbona wote mmepoa hivi?
Hapana, sijapoa.
Hujapoa? Hem, changamka. Upo sura gani?
Lam yakuni.
Lam yakuni. Lam yakuni alladhina, si ndio? Hebu nisomee sura ya nyuma yake ikitoka hiyo lam yakuni. Na hujahifadhi? Hujahifadhi?
Eh.
Na Salha, wewe unapenda nini katika maisha yako?
Napenda sanaa.
Sanaa. Sanaa ya uigizaji?
Ndio.
Unaigiza? Wewe nyumba hii mama ya waigizaji eh?
Ya waigizaji.
Nyinyi wenyewe mlikuwa waigizaji au watoto ndo wanapenda?
Watoto tu ndo wamependa kwa wanasanaa kuigiza. Yaani ndio kipaji chao.
Na nyinyi kama wazazi mmewaruhusu?
Yaani ndio kipaji chao kilichokuwa inabidi tuwaruhusu.
Kuna watu wanasema sanaa ni uhuni. Ili pia huo
mtaani yani. Utakuta mtu anakuambia wewe unamruhusu mwanao aende kule kuigiza, sio atafanywa hivi, atafanywa hivi. Kwa hiyo sisi tunakuwa ile tunasema tunawaita wale viongozi tunawaambia sema hamna kitu kama hicho.
Sasa wanenu tunasema kwamba tupo katika misingi ya dini. Labda sasa wenenu mnawapeleka katika Maadili Movie au hii Bongo Movie ambayo wapo hawa madada zetu?
Wale itabidi tuwapeleke kwenye Maadili Movie. Bongo Movie sio nzuri kwa Kiislamu. Inabidi mtu awe afate dini ya Kiislamu, yani maadili, awe na maadili ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Ndio tunapenda watoto wetu wawe hivyo.
Nikushukuru.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, sasa tunataka tujue yaliyomo yamo. Wakati huu Salha huyu hapa. Salha, mwanzo hapa amepita mwenzako amefanya kitu kikubwa, afu tukaamini kwamba yes, huyu ni msanii tutaondoka naye kuelekea katika swala letu la filamu ambayo inakuja kwa ajili ya Maadili Movie, lakini pia kuweza kuwaelimisha jamii. Hebu tuoneshe na wewe uigizaji. Una kitu gani cha kutuambia?
Sina kitu cha kuambia.
Hebu tuigizie basi kitu kidogo tu. Hauna tukupe kitu. Tukupe script.
Siwezi.
Hauwezi nini kuigiza? Au hapa uwezi mpaka uwe mazoezini?
Ndio.
Mpaka uwe mazoezini. Haya. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bado tulikuwa tukizungumza na baadhi ya watu ambao wapo na watoto zao, hasa tukiangalia mmomonyoko wa maadili, jinsi gani ambavyo wanaweza kuishi katika maadili ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Niseme tu langu jina ni Ramadhani, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Nyuma ya kamera ni Muhammad Kibanda. Hawa watoto wote ambao umewaona, basi sisi kama Swiratwa kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam bado tutakuwa nao, lakini pia mwezi ujao inshallah katika kuelekea katika swala zima la Ramadhani, inapowadia basi mwezi wa Ramadhani, basi watoto hao wote tutahakikisha mnawaona kupitia filamu ambazo tutakuwa tunaziachia katika mtiririko mwema kabisa ambao wenye maadili. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Asante.